Riggy G, leo niliona ukisema unaboeka sana sababu uko na watoto wawili. Sisi hatutazaa. Tutazaa aje na Linda Mama ilifunikwa? Tutazaa namna gani na hii economy? In fact, hata ukiangalia Gen Z, Riggy G, wanasemanga kitu wanaogopa ni moja, Mungu na kuoa.
Ana mimba.
Na uji moto.
Mungu na kuoa. Na kuoa.
Na uji moto.
Sababu sasa utaoa bibi akule nini? Kama vile Arsenali anasemanga bibi labda uoe mwenye atakula nyasi.
Watoto wako kwa magoti.
Eh.
Sisi tulioa kitambo na tunajua marriage has not been easy.
Peleka kwa ground.
Riggy G, kupata watoto wengi hatuwezi kataa, sababu hii maneno ingine hatufunzangu. Lakini ukiangalia the current economy and the current situation, my friend Riggy G, it doesn't allow. My friend, it doesn't allow. So hapo utatusamehea sisi watoto tulisema wakienda sana ni wawili, watatu ni sawa tu, lakini usipite wapi? Usipite hapo. In fact, Riggy G, mkiwa na William Ruto, sababu sasa ndio opposition versus the government. Watu wengi sana Githurai wanalala nje, hawana kwa kulala. So mtu unamwambia azae, wakae wapi? Jana tumekuwa na case, mama amefungiwa nyumba na kona mjukuu, mtoto wake na mjukuu wamefungiwa nyumba.
Shosho.
Na
Shosho ako na mtoto wake.
We had to get into our pockets ndio tuweze kumsaidia.
mtoto ako na shida ya kifua.
Na mtoto ako na shida ya kifua.
So maisha ni ngumu, maisha ni ngumu sana.
Na mtoto ako na shida ya kifua.
So tafadhali ukipatana na mtu anahitaji kakitu, mpe hata kama 10 bob.
Shosho, sema shosho.
By the way, sio kutaka kwao, ni the current situation.
Ni kweli. Yeah.
Watu wengi wako na nguvu, wangetaka kufanya kazi, lakini watafanya kazi gani? Watu wamefungua biashara, hadi biashara zimeisha na ideas zimeisha, sababu kila mtu amepotelea kwa biashara. Sababu ukilose kazi, si ile kakitu uko nao kidogo unaenda kwa biashara. Mahali unaenda kwa biashara kuna mwingine ameweka biashara.
Si namna hiyo.
So inakuwa ni biashara juu ya biashara ya biashara.
Biashara.
I read it up there. So tukaribisha John Torio.
At Vini.
John.